Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na waheshimiwa wabunge wenzangu, naomba niendelee kuwakaribisha kwenye ziara ambayo mnaendelea nayo ya kukagua utekelezaji wa miradi mbalimbali katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Niwashukuru sana kwa jana tukiwa Singida mlipotutembelea kuangalia mradi wa barabara na maelekezo ambayo mlitupatia. Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na kamati yako, tumeanza kutekeleza yale ambayo mmetuelekeza tukiwa Singida na tuko tayari kwa yale ambayo mtatuelekeza leo hapa Tabora kwenye ujenzi wa kiwanja cha ndege hapa Tabora. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri tuwakaribishe sana kwenye mradi huu. Kwenye taarifa ya mradi mtaona mwanzoni mkataba huu tulisaini mwaka 2017, lakini utekelezaji ukaanza mwaka jana 2023. Usanifu ambao umefanyika miaka mingi, tufanye mapitio kabla ya kutangaza manunuzi ili kuwa na picha halisi ya mawandani kule. Lakini jambo lingine ambalo nimewaelekeza waliangalie na walilete wizarani na hata kwenye kamati tutawashirikisha ni consultant anapokuwa ametoka kwenye kamba baada ya usanifu. Consultant anafanya upembuzi yakinifu, anasanifu, anamaliza, analipwa. Ikija kwenye kusimamia kile ambacho alikisanifu, anakuja consultant mwingine. Yule ambaye amesanifu vibaya hana liability yoyote. Hii na yenyewe nimewaelekeza tuliangalie. Kama inawezekana aendelee moja kwa moja ili anapoboronga basi huyo huyo tumuhold accountable. Hili nalo waheshimiwa wabunge nimeitolea maelekezo. Kwenye upande wa consultant wa nje vis-a-vis wazawa, changamoto hizi na mapungufu ambayo nimekiri yamefanyika mikononi mwa hawa ambao tunasema wanajua sana, na ndio maana yani tulipe zaidi tuwalete ili wa sasa. Kama wangekuwa wanajua sana tusingekuwa kwenye haya. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge, kwa changamoto hizi nilizozitaja tumejipanga. Mkandarasi alitakiwa kumaliza mwezi huu atukabidhi uwanja, lakini kwa hizi changamoto nilizozitaja zimetulazimu tuongeze muda ili atukabidhi uwanja huu Oktoba mwaka huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo niona niliwaambie, lakini wathibitishie kwa mkwamo wa malipo ambao tumeukwamua, lakini kwa namna ambavyo tutaeleza namna ambavyo tumereview work program na mkandarasi, muda ambao tumeongeza kutoka Machi kwenda Oktoba. Oktoba hakika na wathibitishia shughuli zote zitakuwa zimekamilika, mkandarasi atakabidhi airport ili iendelee kutoa huduma kwa wanatabora pamoja na Watanzania. Kuna kitu tumejifunza na hili ni waondoe wasiwasi, tayari nimeliwekea maelekezo na tutalisimamia namna ya taasisi ambazo zinahusika na miundombinu kujiratibu ili kuleta ufanisi zaidi. Kwa mfano mradi huu kwenye kutoa miundombinu ili ujenzi uanze, tunaona kuhamisha nguzo za TANESCO, miundombinu ya maji, miundombinu ya TTCL imekuwa ni moja ya sababu ya kuchelewa kuanza kwa ujenzi. Lakini katika hili Mheshimiwa Mwenyekiti na Waheshimiwa wabunge, tayari ndani ya serikali baada ya kwenda kwenye miradi mbalimbali nikaona hii imekuwa changamoto, nilimwelekeza Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi akae na makatibu wakuu wenzake ili tujiratibu ndani ya serikali, na utaratibu huu unaenda vizuri. Kwa hiyo kwenye miradi inayokuja, baada ya kujua mapungufu haya, TANESCO anatakiwa kuhamisha nguzo, upande wa Wizara ya Maji na taasisi kama ni RUWASA na BUWASA na wengine, lakini miundombinu ya TTCL. Kwa hiyo ndani ya serikali tumejiratibu ili kuondoa hii changamoto ambapo miradi inachelewa kwa sababu ya hizi taasisi kutojicoordinate vizuri.